Kwa majina naitwa Mchungaji Majaliwa Uhagile kutoka usharika wa Wilolesi. Nipo hapa Huruma Center kwa ajili ya kuhamasisha kituo hiki cha Huruma Center kuelekea Jubilee ya miaka 30 ya kituo. Tunawakaribisha watu wote kuanzia tarehe 19 siku ya kesho. Tunaendelea na maadhimisho ya Jubilee ya kituo hiki muhimu cha kulelea watoto yatima hapa Huruma Center. Tunawakaribisha wananchi wote kwa ujumla wake, Wakristo wote, wanajamii wote. Karibuni sana, kwa sababu watoto wa kituo hiki ni watoto wa aina mbalimbali kutoka madhehebu mbalimbali, kutoka dini mbalimbali, na wanakuwepo kulelewa mahali hapa. Tunapofanya Jubilee hii ni sehemu mojawapo ya kujitolea kwa ajili ya kituo hiki kizuri cha kulelea watoto yatima. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kwa ajili ya kujitolea au kutoa chochote kwa ajili ya Jubilee hii. Jubilee hii inaambatana pamoja na utoaji michango mbalimbali ya kuchangia kituo hiki kwa ajili ya ujenzi wa shule ya watoto wa mahali hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wa rika zote, jamii yote, viongozi wa serikali, watu mbalimbali wa kitaifa, watu wa kila mahali. Tunawakaribisha siku ya kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 2 hapo ambapo tutafanya hitimisho ya maadhimisho haya. Tunawakaribisha sana katika kituo hiki. Tunatamani mahali hapa pawe mahali bora kwa ajili ya kulelea watoto wetu yatima ambao wengine wanatoka kwenye mazingira magumu, lakini tunatamani wakiishi mahali hapa basi wasiwe na nafasi nyingine ya kutoka nje ya eneo hili, waweze kusoma mahali hapa, shule iwepo mahali hapa kuanzia chekechea hadi sekondari. Tunaomba sana wadau mbalimbali tujitokeze kwa wingi, hata kwenye ibada ya maadhimisho basi tuje kwa wingi kwa ajili ya kituo hiki. Tunaomba wapendwa watu wa Mungu tuendelee kuombea tarehe hiyo, na tunapoombea na tujitoe pia sisi wenyewe kwa ajili ya michango yetu kwa ajili ya kituo hiki, kuwekeza kwa Mungu. Ukitoa kwa Mungu umemkopesha Mungu, Mungu atakulipa. Hawezi kuacha kukulipa, hawezi kuacha nafasi ya kukurudishia, maana umemkopesha yatima, umemkopesha mtoto ambaye maskini hawezi chochote, umewekeza kwa Mungu. Kwa hiyo tunawaomba sadaka yako uitoe kwa moyo kwa ajili ya kituo hiki. Kutoa ni moyo wala sio utajiri. Kwa kitu chochote kile ulicho nacho unahitaji kukitoa. Mahali hapo unapopaona ni mahali pazuri sana. Watoto wetu wanalelewa vizuri, watu wanafanya kazi vizuri kwa ajili ya kulea watoto wetu. Kwa hiyo ni kazi kwetu wananchi kwa ajili ya kuchangia kituo hiki. Watanzania wote na watu wote mnaosikiliza, mlioko mikoani, mlioko sehemu mbalimbali, ambao unanisikiliza kwenye mitandao ya kijamii, unahitaji kujitoa kwa ajili ya kituo hiki. Kipo Iringa. Jitoe kwa ajili ya kituo hiki cha Huruma Center ambacho kinalea watoto yatima wanaotoka sehemu mbalimbali, makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali na watu wa rika zote wanaofanyiwa ukatili wanakuja wanalelewa hapa. Jitoe. Wengine wamefanikiwa, wamesoma, wamefikia hatua nzuri kupitia kituo hiki na wamepata ajira zao, lakini walikuja wakiwa watoto wahanga na wamefanikiwa kufanya vizuri. Kwa hiyo karibuni sana sana kwa ajili ya tarehe 2 ambayo tutakuwa na ibada kubwa itakayoanzia maandamano pale Mkwawa kuja mahali hapa kituoni Huruma Center. Tunawakaribisha sana watu wote siku ya tarehe 2 ya mwezi huu wa 11. Karibuni sana. Tufike pale Mkwawa tuandamane pamoja na watoto wetu ili kwa ajili ya kufanya ibada kubwa ya changizo kwa ajili ya mahali hapa. Kwa hiyo tunawaalika sana watu wote siku ya tarehe 2, Wakristo wa Iringa na watu wa madhehebu mbalimbali, watu wa dini mbalimbali, karibuni sana kwa ajili ya kufika hapa kituo cha Huruma Center siku ya tarehe 2 ambayo tutakuwa na maandamano, tutakuwa na ibada, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali watakuwepo mahali hapa. Tunawakaribisha wote, wadau mbalimbali kufika mahali hapa kwa ajili ya ibada kubwa itakayofanyika mahali hapa kwa ajili ya maadhimisho haya kwa ajili ya watoto. Mimi niwatakie baraka za Mungu ninyi nyote mtakaochangia Kwa namna moja au nyingine utakayechangia kwa ajili ya kituo hiki, Mungu akubariki na Mungu akuinue na Mungu akuzidishie pale ambapo utapunguza kwa ajili ya kazi hii ya Mungu, kazi iliyo njema. Amen.